Twende tukamalizane hii 10,000, sawa? Alafu 10,000 hii utajua wewe kama utamalizia leo au utakuja kumalizia siku nyingine. Mbona swala dogo tu hilo?
Kiukweli kweli leo nimeenjoy. Yaani katika siku ambazo nimeenjoy leo nimeenjoy. Umenipa kitu kinaitwa uno la sogodo. Kwenye ile deni letu lile 15,000. Enjoyment ya leo ulionipa. Sasa mimi ninakata shilingi 5,000 kwa enjoyment ya leo ulionipa.
5,000. Wewe show yote ile kweli 5,000 tu.
Sasa wewe hivi mama 5,000 unaichukuliaje? Mizagamuno ulionipa ni shilingi 5,000. Hata ukienda sehemu nyingine lazima ingekupa shilingi 5,000. 5,000 ni nyingi, usidharau. Vyombo vangu nilivyokupa vijola vile unachukuliaje?
Fanya 8,000 basi.
Unajua kulainisha wewe. Sema kwa vile unalainisha lainisha hivyo unanishawishi. Ukiwa una hela unanipa. Nitapunguza kweli shilingi 8,000.
Basi nakuomba chonde chonde, Mungu asije akajua hili swala.
Ah, sitosema. Si unanijua japo koo langu hili haliwezi kukaa bila kubwabwaja, lakini sitosema.
We kichwa kikubwa. Mume wangu akijua utakuja kunisababishia matatizo. Naomba uondoke.
Ah, kwa pesa yangu aligandishi kweli. Ila nitajitahidi kwa vile kama ukiwa una hela ukinipa hivyo sisemi. Kwa mama vijawa kesho.
Si uende huko.
Haya bwana, kesho napitia. Haya twende kijola pampe, kijola pampe. Kama una kijola chako mama tingisha nione. Nione. Kijola pampe cha Somali, cha Tandika, kijola pampe.
Awe tena.
Kama una kijola chako pambe mama tingisha tuone. Tuone, tingisha tuone. Tuone. Tuone.
Hatari. Niambie.
Umenichanganya usichokijua.
Mie tena. Hebu kwanza nione hichi kijola, mbona kizuri hivi?
8,000 tu nilikuwa nauza 12,000, sema ulivyotingisha tingisha hapo.
We.
Umenitia mawenge, ikabidi nishushe bei.
Kijola kizuri nimekipenda.
Wanasema kizuri wakati nakudai wewe.
Hebu na hichi.
Nakudai, kumbuka wewe.
Sasa kwa kunidai unadai shilingi ngapi?
Nakudai 10,000, 8,000, 8,000 unafikiri shilingi ngapi?
Sasa mbona jambo dogo? Sasa sikiza nikwambie kitu. Twende tukamalizane hii 10,000, sawa? Alafu 10,000 hii utajua wewe kama utamalizia leo au utakuja kumalizia siku nyingine. Mbona swala dogo tu hilo?
Ndio utamu napata, lakini natia hasara kampuni hujui tu. Sasa unamaliza mtaji.
Achana na habari ya mtaji bwana, twende.
Zunguka kwanza unishawishi, nipe vitu kwanza. Alafu eti niache kumaliza mtaji.
Twende basi.
Lina lona liwe sijui nini. Ah, nione watu.
Akuoni, twende.
Yaani mimi haiwezekani shilingi 2,000, 2,000. Hii buku yangu atashindwa kuna malizi mpaka leo. Ah, kubabeki. Yaani mimi
Bwana kwani unauza hizi eh?
nauza.
Eh.
10,000 10,000 10,000 tu.
Ah.
Kijola pambe wenyewe. Hata kama una kalio mke wako hapo anavaa tu. Anaonekana nalo.
Sina demu bwana, mimi na mke bwana.
Mkeo.
Bana hii nimeipenda hii bwana. Mimi nakaa mitaa hapo kati bwana.
Umeipenda?
Eh bwana, da ningekuwa siendi kwenye mihangaiko bwana, ungeenda kumjaribu mke wangu ningemchukulia hii bwana. Hii nzuri kabisa hii.
Ah.
Bana.
Sasa kwa nini usiende uache kwenda kuhangaika tukaenda kwa mkeo?
Ah, na utani sana.
Bye.
Oh mwanangu fresh siku nyingine.
Yaani bro ningekuwa napajua kwako.
Eh.
Ungekuta mimavi kila siku. Ningekuwa nakunya pale maana tuko tunanya mna choo, alafu mtu mwenyewe na mambo ajabu kama hayo. Pumbavu. Yaani hao anabinya binya nyanya na anabilinganya. Kama wewe. Kama huyu mama ananili huyu. Unamtambua. Hodi.
Karibu.
Mama karibu nini hapa eh? Karibu karibu nini?
Karibu jamaa, mbona unapiga mlango hivyo? Sasa mimi kugonga hapo vipi sasa?
Nipe pesa yangu, ushanifilisi sana, nataka hela yangu na kudai shilingi 18,000, nataka niende Kariakoo nikachukue vyombo. Wewe hapa mimi ushanifilisi maana niliu majola hapo ndani umo, chupa za chai zangu zipo ndani, kila kitu changu kipo ndani. Sitaki. Na isitoshe yote 9 10 umenipa nani? UTI. UTI. Usiniambie mambo ya nini? Ushachukua madera yangu bure, ushachukua chupa za chai zangu bure, ushachukua nini? Unajaza tu vitu ndani kwako. Ma UTI unipe mimi. Nipe hela yangu bwana.
Kelele Mungu kuna. Mimi nakujua wewe, nakujua.
Ndio, usiniambie mambo ya kunijua, mimi nataka hela yangu. Nitapiga kelele mji mzima wajue kama wewe umenipa UTI. Hela Sina mimi, nafanya nini? Nafanya nini? Nipe hela yangu. Allah, Allah. Anakuaje brother?
Endelea mwanangu, nakusikilizeni.
Niendelee?
Yeah.
Unaniruhusu?
Endelea.
Naendelea. Usichokijua naendelea. Nakudai shilingi 18,000 kutoka kwa mama Aisha Simioni pale. Namdai shilingi ngapi? 7,000. Nataka kanipe 7,000 yangu. Mama Aisha Simioni hajawahi kunipa naniliu.
Subiri kwanza.
We chizi lione, mimi nakujua mimi.
Kwa hiyo mwanangu, tunavyokutana huko njiani na kusalimia vizuri, kumbe unakuja nyumbani kwangu.
Yeye nakuja kumkopesha vyombo, anasema hela hana, ananiambia ananipa utamu. Ananipa unaona sogodo, tunakatana jukwaa kama 5,000. Yaani akinipa utamu ukizidi 5,000, ukipungua 3,000 2,000, tunakatana jukwaa.
Mke wangu, wewe umempa UTI.
Ndio, na sijapona.
Wewe koma, mimi
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Mtipe, Mtipe Muha, mtembeza vyombo, natembeza majola, natembeza nini, natembeza nini.
Wewe huyo angekuwa mkeo ungejisikiaje?
Kiukweli ukweli yani ningejisikia vibaya. Ila mimi kama mimi siwezi kuwa na mwanamke kama huyu. Mwanamke ana UTI, ana kaswende, siwezi. Mimi cha msingi hapa nataka hela yangu. Najua inauma lakini.
Mtindo. Ila fresh mwanangu, hela yako mimi nitakupa.
Utanipa hela yangu?
Yeah.
Sawa. Inaona unanipitie mbali.
Nenda chizi huko.
Na UTI zako.
Mimi nakujua wewe.
Mimi najua sijui nini, kumbe una UTI. Inaonekana unipi peke yangu wewe.
Iro.
Aisha, wewe ni mwanamke wa aina gani? Aisha, kukuheshimu, kukuthamini.
Mimi sijafanya hivyo mume wangu, lakini muonevu tu.
Aisha, yule sio chizi. Yule sio chizi Aisha. Aisha, kosa langu maskini. Sikiliza Aisha. Baki ili ufurahie. Vitu vyote mimi nakuachia.
No.
Hii nyumba itakuwa guest yako, badilisha wanaume unaowataka, ishi nao, waambukize magonjwa yote unayotaka Aisha. Asante sana.
Allah, Allah.